Mwandishi mmoja maarufu sasa hivi ni marehemu, anaitwa Dr. Myles Munroe. Aliandika akasema, utajiri mkubwa wa dunia hii hauko katika misitu ya Kongo ambayo watu wanatembea na kuokota dhahabu. Utajiri mkubwa katika dunia hii hauko katika mitaa ya New York ambapo kuna World Trade Center, biashara zote na uchumi wote uko pale Manhattan Square, New York. Anasema hapo hapana utajiri. Anasema utajiri mkubwa katika dunia hii hauko katika jiji la London ambapo kila baada ya dakika 2 kuna ndege inatua na kuna ndege inapanda. Bado hapo hapana utajiri. Utajiri mkubwa katika dunia hii hauko katika miji ya China kule Hong Kong, Guangzhou, Beijing. Huko hakuna utajiri. Ndio kuna viwanda, ndio wanazalisha 70% ya vitu vinavyotumiwa duniani, lakini bado hakuna utajiri. Yule mwandishi anasema utajiri mkubwa katika dunia hii uko makaburini. Kwa nini? Kwa sababu watu wamezaliwa, wameishi na wamekufa bila kulitimiza kusudi la Mungu. Hivyo wamezikwa na potential na karama na vipawa vyote ambavyo vilitakiwa kuibariki dunia, wamezikwa navyo bila kuvitumia, na hawawezi kuvitumia tena baada ya kuwa wamekufa. Anasema kuna watu walizaliwa ili wawe wanasheria wakubwa duniani, wamekufa wakiwa wahalifu wakubwa duniani na wameibia dunia hii, maana walitakiwa kuwa baraka, lakini wameondoka na utajiri ambao Mungu aliuweka ndani yao. Anasema kuna watu walitakiwa wawe mapresident, wanaongoza nchi kabisa, lakini kwa sababu ya uraibu wa pombe, bangi, madawa ya kulevya, wamekufa wakiwa na sindano za madawa kwenye mishipa yao, hata maisha yao wameshindwa kuyaongoza na wameibia dunia hii, maana walizaliwa wafanyike baraka, lakini wamekufa wakiwa sehemu ya maumivu na wameongeza maumivu kwenye dunia hii, na wamezikwa na utajiri wao.